Baadhi ya vituo sio hapa, lakini kwa uzoefu nilionao na kwa nafasi niliyotoka, nimepita kwenye mikoa 23. Ziko kesi zinazotia huzuni na maumivu pale wananchi ambapo hawahudumiwi vizuri. Mfano mmoja mdogo tu, yuko mzee mmoja nimemwambia hata leo aje hapa. Kama hebu njoo na wazi na imani tutakutana na askari ambaye kama hayuko hapa basi mkuu wa kituo atatusaidia. Mzee kajitahidi mwenyewe kutoa ripoti ya mtu aliyemdhulumu mtoto wake, akapelekea mpaka nyumba kuuzwa. Mzee kajitahidi mpaka kusema kama nyinyi polisi mmeshindwa kumkamata, ngoja nimkamate mimi. Mzee kaenda mpaka anamkamata mtuhumiwa, anamleta kwenye kituo cha polisi, alafu mtuhumiwa anaondoka siku inayofuata. Alafu mwisho wa siku mzee hajapata haki yake na anaambiwa hii jambo ni gumu, mzee tafuta utaratibu mwingine. Sasa ile ndio tunadondoka kwenye 70% za kwamba mtu aliyemhudumia kwa namna moja au nyingine, yule mzee atasema kwa kila mtu atakayekutana naye. Kaja jana kwangu ofisini kwangu akasema, sasa piga mahesabu, kama amenipata mimi, amepita kwa watu wangapi kuwaeleza ubaya wa jeshi la polisi? Kama hatukumsaidia kupata haki yake, maana yake jeshi letu itaendelea kufanya nini? Iko siku atakutana na waziri wa mambo ya ndani atamlalamikia. Iko siku atakutana na waziri mkuu atamlalamikia. Iko siku atakutana na hapo, piga mahesabu, bado sijaanza mikutano ya hadhara. Nikianza mikutano ya hadhara mimi sina hiana. Makamanda, sina hiana, nakupa microphone, mimi sijali una siri hauna siri. Na pale huko live. Kwa hiyo akikunanga pale wala hata. Na mimi wanauliza swali moja tu, azame asizame? Wakisema azame imetoka. Sasa kabla hatujaenda huko, lazima huku ndani tuwekane. Ifike kipindi mwananchi akisema sema, yule mkuu wa kituo namfahamu, alinisaidia sana. Hapo pia jeshi la polisi litakuwa limechagiza na kuongeza kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Limechagiza na kuonyesha kwamba tunaye kiongozi mahiri anayetuhudumia sisi wananchi. Kwa sababu taswira ya Rais Samia inapatikana kwetu. Daktari Samia wananchi kumuelewa ni akienda kwenye kituo cha polisi, akienda kwa askari kata pale, atakavyohudumiwa ndivyo atatoa ujumbe ya kwamba aha, kumbe serikali imebadilika, kumbe mama yuko pale madarakani. Kwa nataka kusema hili la kuwahudumia wananchi tulipe kipaumbele cha hali ya juu sana. Wananchi hawa wanahitaji huduma sana ya jeshi la polisi. Wananchi hawa wana matumaini makubwa sana ya jeshi la polisi. Wimbo wetu umesema clear kabisa, kuwalinda na kuzilinda mali zao, kuwalinda raia na usalama wao. Manake wakikosa matumaini ya jeshi la polisi, tutakuwa tumeingia mahala pagumu sana. Na mimi najua uwezo wa kurudisha na kuwapa matumaini wananchi juu ya utendaji wao ni wa kazi upo mkubwa sana. Kwenye huduma ni jambo pana, lina mambo mengi. Baadaye tukiwa tuna discuss mtatuambia, na nyinyi kwa upande wenu mnaona tutumie approach ipi kuwafanya wananchi pia waweze kushiriki. Lakini na mambo mengi sana. Kauli zetu, mahojiano yetu tunavyoyafanya, sababu level ya interrogation nazo zinatofautiana. Namna gani anaweza kuwa voluntary kutoa taarifa, lakini pia tunamlindaje anayetupa taarifa. Sasa kuna wananchi wengine voluntary tu anakuja kwenye kituo cha polisi, jamani, kuna mirungi inapita mahala fulani, jamani fulani anashirikiana na madawa ya kulevya, jamani fulani wamepanga siku fulani kufanya tukio fulani. Je, tunalindaje hizi sources zetu za taarifa ili mwananchi aendelee kuwa na morali na shauku ya kutoa nini taarifa? Lakini wakati huo anayemleta mtuhumiwa kwa kesi yake basi awe na imani ya kwamba kweli mimi sikuelewa taratibu. Ifike hatua umfungulie kifungu, mwambie kwa kifungu hiki huyu mtu siwezi kumweka ndani, ulitakiwa uwe na 1, 2, 3, nisaidie. Lakini akimleta leo saa 4, saa 9 jamaa anapiga na simu mtaani, ulifikiri umeniweza? Niko nje. Mwananchi hataelewa zaidi ya kujua kwamba ametoa rushwa. Kumbe wala hata pesa hujafanya nini? Hujachukua, umeangalia tu vifungu, mazingira aliyokamatiwa, kosa alilokuwa nalo linamruhusu yule mtu kujidhamini yeye mwenyewe. Sasa pia kuna changamoto, mtu anasema nimemkamata na tukio lakini kajidhamini mwenyewe.
Mwananchi ili aelewe amejizaminije kwa kesi niliyofikiri anapaswa kufungwa. Ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ili tusiendelee kuwa na picha inayotufanya sisi tuonekane ni sehemu ya uhalifu, wakati serikali na rais ametupa jukumu la kuwa sehemu ya kuzuia uhalifu. Kwa ndugu zangu, hili la utoaji wa huduma kwa wananchi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Yaani sijui maneno mazuri ya kuyasema, lakini natamani jeshi la polisi Arusha liwe ni sehemu ya jeshi la mfano, liwe sehemu ya jeshi la mfano, na wananchi wenyewe waweze kujivunia jeshi lao la polisi.